Yeah.
Diarra atabaki kuwa bora kulingana na kile.
Diarra atabakia kuwa Diarra.
Yani kuna class.
Yaani katika unajua ukimtoa Manula, umeelewa, ambaye huu unaweza kuwa labda si ni msimu wake labda si wa 10 wangapi kwenye ligi, labda golikipa mwingine ambaye alifuata kwa ubora ambao ni ile tunasema nini, ubora ambao una mwendelezo, ubora ambao una mwendelezo Yeah, ni Diarra, kwa sababu hata wakina Ivo Mapunda hawakuwa na ule ubora ambao Yani lakini kwa hiyo kwa sisi ambao labda tumeanza kuangalia mpira kwenye TV, ukiachana na Manula, maana yake goalkeeper ambaye anafuata hapa ni Diarra.
Kwa na class tuseme, yani kwa maana ya class sasa. Lakini pia hivyo Mapunda si ni wa nyuma sana. Ni Diarra of course. Yeah. Yaani ukiangalia kwa zile trending na class
Au huku sasa huku watatu huku ndio unaweza sasa wakaanza kutafuta tafuta yani. Maana kuna magolikipa ambao hata msimu mmoja anafanya vizuri, msimu unaokuja
anawika, yes, msimu ujao anapotea. Unaona, kumbuka Yanga alikuwa na golikipa fulani hivi Mkenya, alifanya vizuri sana msimu wa kwanza. Baadaye akapoteana, wakampeleka Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar akaenda sijui wapi, sasa hizi amerudi tena kwa Kenya. Umeona? Kwa kuna namna yani kuna watu ambao tayari washatengeneza klasi yao yani, umeona, kwenye ligi. Mimi that's why ndio maana mimi huwa siamini kwa namna yote ile mimi mtu aniambie kwamba Manula ni golikipa wa kawaida. Hapana. Kwa sababu nishamshuhudia Manula zaidi ya misimu 7 akiwa na quality hiyo hiyo yani, umeona.
Na akiwa na timu mbili tofauti.
Yes, kwa hiyo leo yani huwezi kuniambia eti Manula ni golikipa wa kawaida. Mimi sitakuelewa yani, umeona. Japo kuna vitu ndio kwenye modern goalkeeping yeye anakosa, yes. Lakini linapokuja swala lake la msingi kwenye kuhakikisha mpira usiingie kwenye wavu, he's the best. He's the best goalkeeper ambaye kwa misimu ya hivi mimi naweza nikasema sijashuhudia magolikipa mengi sana, sio wakina nini huyu yule sio kina Manyika sio nini.
Kaseja.
At least hata Kaseja tumemshuhudia shuhudia. Kina Manyika mimi sijashuhudia huko nyuma, lakini kwangu mimi kwa magolikipa ambao nimewashuhudia kwa macho yangu akiwa uwanjani wa Kitanzania, ukimuondoa Kaseja, kwangu mimi Manula sio top quality kabisa. Top top quality. Na kwenye ligi kuu kwa misimu hii mimi sijashuhudia golikipa kama Manula na Diarra kwa sababu kwanza wanafanya kazi yao ya ziada kuhakikisha mpira usiingie kwenye lango. Lakini japo ndio wanatofautiana sasa kwenye namna ya kucheza mpira, kwa maana mmoja ni ball playing goalkeeper na mwingine sio ball playing ndio, lakini timu za mpira wa kisasa ndio utamhitaji ndio, yes, ball playing goalkeeper, lakini sio unaweza sasa ukawa na ball playing goalkeeper ili ushinde mataji. Umeona, unaweza usiwe na ball playing goalkeeper na ukashinda mataji. Kwa mfano Mourinho ni lini ambaye alikuwa na ball playing goalkeeper? Lakini si ni miongoni mwa makocha ambao wana makombe mengi kabisa. Kwa akiweka kocha kipa, wewe kazi yako ya kwanza kuhakikisha goli lisiingie kwenye wavu. Kama unaifanya vizuri hiyo kazi yako, endelea. Mimi nakwambia ndio. Mwezi wa sita tukianza msimu ujao Manula atakuwa moto sana, mimi nakwambia. Kwa sababu na hakika Manula atapata timu ya kwenda kucheza out of Simba, kwa sababu msimu huu ndo anamaliza contract yake, na pia sioni kama kuna possibility hiyo ya Simba kumuongezea mkataba.
Kwa mfano timu kama Singida Black Stars.
Umeona?